Dokta, kwa nini tumekuwa tukishuhudia kwamba tunawapata hawa wakina Marwa baada ya kukamatwa kwenye nchi nyingine, lakini wanapakia hapa hapa kwenye nchi zetu, na tunafahamu kama nchi zetu zina vitengo vya intelijensia, tuna wapelelezi, tuna raia wema.
Naam.
Kwa nini hatui wakamati kabla hawajaondoka wakiwa katika hivi vituo ambavyo wanapakiwa hizi dawa za kulevya? Changamoto inakuwa wapi?
Hapa nitakujibu kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba sio wote wanaomeza hapa wanatoka wanafanikiwa kutoka nje.
Ndiyo.
Kuna wengi tu tunawakamata hapa na pale airport. Kwa mfano, tuna kitengo kabisa cha kuzuia dawa za, yaani cha kudhibiti dawa za kulevya, ambapo kiasi kikubwa tu wanakamatwa na hawafanikiwi kuzipeleka huko nje. Lakini wakati mwingine unaweza ukakuta tunajua kabisa kwamba huyu mtu amemeza dawa, lakini tunataka kujua hizi dawa anampelekea nani huko anakokwenda. Kuna kitu kinaitwa controlled delivery. Kwa hiyo nyinyi mnajua, mkishajua mnawapigia wenzenu anakokwenda. Kwa mfano anakwenda India, anakwenda Hong Kong, mnawaambia kwamba bwana, kuna huyu mtu huyu amebeba dawa, lakini tunachotaka kujua sisi tujue anampelekea nani huko anakokwenda. Kwa hiyo na wale pale airport watamuona, wataanza kumfanyia surveillance, anakwenda kukamatwa. Kwa hiyo wanamkamata na yule anayepokea kule.
Ili iwe two in one.
Kwa hiyo hiyo inaitwa controlled delivery. Sisi tunawasiliana, tunajua kabisa amemeza, tunawasiliana, anafika kule, wanaacha afike mpaka mahali kama ilivyokuwa nasema Marwa kwamba wamesafiri kilomita 40 kwenda huko porini ili aweze kuzitoa zile dawa. Sasa anakamatiwa kule, ina maana kwamba mnamkamata na yule sasa anayepokea huko.
Asante sana Dokta,
Lakini
ndio, lakini malizia.
nasema lakini suala la kumjua mtu ambaye amebeba dawa za kulevya sio rahisi sana, kwa sababu huwezi kuanza kumsubject kwenye x-ray kila mtu. Kila mtu anayepita airport ukasema tumpige x-ray. Lazima muwe na taarifa za kiintelijensia au mmemhisi mtu kwa kiasi kikubwa, ndio mnaweza mkamsuspect na mnaweza mkamsubject kwenye x-ray na kumkamata. Lakini tunahitaji zaidi taarifa za kiintelijensia kujua kama mtu fulani au watu fulani wamemeza dawa, ndio sasa mnaweza mkawapeleka. Lakini sio kila msafiri aende apigwe x-ray, kila msafiri inaweza ikawa ngumu.